MUHAMMAD BACHO anathibitisha kwamba, kwa sababu mwanzo alisema kwamba sina wazini wowote, nakumbuka maneno yake, sina wazini wowote, kwa hiyo hawezi kukaa akajifanya bahthi, sawa eh? Akadha. Lakini baada ya radi hizi nne, taariki hizi nne, akathibitisha kwamba ili aje ajibu kilifanyika kikao kizito sana. Alikaa kikao na mashehe zake, anavyosema nimekaa kikao na mashehe zangu wa bora na wanafunzi wake wakubwa, ameweka hivyo. Na kikao chenyewe kilikuwa kinajadili hizi radi, hizi taaliki hizi kuanzia ya kwanza mpaka ya nne. Kikao kilikaliwa kwa ajili ya kujadili hizi taaliki. Naomba niwakumbushe wafuatiliaji wa hizi taalikati na zile rududi, kwa sababu yeye anafanya rududi, mimi nafanya taaliki za MUHAMMAD BACHO. Na wakumbusha kitu cha kwanza, chanzo cha huu mzozo ni nini? Watu wasije wakasahau kile chanzo. Chanzo cha mzozo huu ilikuwa ni tangazo lililotangazwa na Sheikh Hassan Jamada, tangazo la kuradi, arraddu almuhriqu ala alhadhayani almufriti. Hili ndiyo chanzo cha hizi rududi. Bango wala sio tatizo. Tatizo baada ya bango yeye kujishuku na kuanza kutoa maneno na kuanza kuwatishia watu maneno mengi kwamba wakifanya na yeye atafanya, aogopi na nini, baada ya kuona bango tu. Na wala bango hakukusudiwa yeye, mtu mwingine kabisa. Sawa, hiki ndio kilikuwa chanzo cha huu mzozo. Sasa mimi niliingia katika hili katika kumnasihi tu MUHAMMAD BACHO kwamba asipende kujishukushuku sana yanapotajwa mambo akatajwa, asipende kujiingiza yeye. Akiona neno mropokaji basi anajihisi ni yeye. Nikawa namnasihi katika hicho kitu. Lakini pia katika ile audio yake ya kwanza kabisa kutoa, akaonyesha mashaka katika ile audio, kwa nini, kwa jinsi tulivyoona. Lakini kuna kipande alikikata mwanzo akaja kukiweka baadaye, kilikuwa katika ile audio ya kwanza kabla msijaanza kuzungumza. Kipande kile kionyesha moja kwa moja anakosoa, yani akaonyesha moja kwa moja lile neno lile anashaka nalo lile, kama vile kuna makosa hivi ndani yake, katika audio ya kwanza kabisa. Mimi nikawa nimemtahadharisha kwamba usiingie hapa katika ile neno alhadhayani. Yeye MUHAMMAD BACHO akasema ataingia.
Sasa mimi nataka kujiingiza, halafu tuone baada ya mimi kujiingiza nani ambaye mwisho wa siku Allah Subhanahu wa Ta'ala atamdhalilisha.
Tumefahamiana hapa, ndio tuliko, huko ndio tulikotokea huko, msisahau mlikotoka. Tumeelewana eh? Hapa kwanza nafanya kwanza watu waelewe tumetokea wapi mpaka hapa tulipofika, tulikotokea wapi, watu wasiache kule tulikotoka. Aya, MUHAMMAD BACHO baada ya kumwambia asiingie katika neno hili ya adhayani ataaibika. Sawa, yeye akasema hivi, mimi naingia. Akasema mwenyewe kwa lugha, mimi najiingiza sasa, alafu tuone kati yangu mimi na wewe nani Allah atamdhalilisha. Kwa tukakubaliana mimi na BACHO tunaingia katika mjadala kwenye neno gani? Alhadhayani. Na malengo ya mjadala huu, nani Allah atamdhalilisha kati yangu mimi na MUHAMMAD BACHO. Na haya maneno ameyazungumza BACHO mwenyewe, sio mimi. Yaani maneno haya ameyazungumza MUHAMMAD BACHO mwenyewe. Namzungumzia MUHAMMAD BACHO wa sasa hivi, wa wiki hii, simzungumzii MUHAMMAD BACHO wa miaka 4 au 5 iliyopita nyuma. Hapo muelewane eh? Na MUHAMMAD BACHO anajadiliana na Abu Fauzani wa sasa hivi, sio Abu Fauzani miaka 7 iliyopita nyuma. Sasa tukajadiliana katika neno al-hadhayani, na mimi nikamuonyesha sio al-hadhayani tu, ninafanya taariki ya audio nzima, si ndio eh? Kuna lingine hii aljarayani, wewe ulisoma aljariyani, na sio aljarayani tu, kuna lingine al-ahdu dhihni, ukaisoma vibaya na kutafsiri vibaya. Hapa leo hajagusia kabisa, kwa sababu amezungumza leo asubuhi. Inshallah nadhani atakuja atazungumzia al-ahdu dhihni, atatufuna kwamba al-ahdu dhihni ni kitu kilichotajwa muda si mrefu, alafu kitatajwa tena baadaye. Sawa eh? Hii ameitoa kwenye kitabu gani? Ili pia tunampa challenge na MUHAMMAD BACHO. Sasa alipoona ameshindwa haya ambayo sisi tunakwenda nayo leo asubuhi baada ya salatul fajr, sio amezungumza muda gani? Tunazungumza leo leo baada ya salatul fajr, yeye MUHAMMAD BACHO akaja kukubali makosa.
Kwamba haya sasa sio alhadhiani bali ni alhadhayani, kesi imeisha.
Neno hadhayan, ikiwa mimi nimeondosha fatha kwenye dhal nikaweka sukun, nikasema hadhiyan na neno linasomwa hadhayan. Akauliza swali, kitabu gani kinapatikana neno hilo kwa mtindo huo ulivyosema wewe? Jawabu lake ni fupi sana. Usawa neno hili lisemwe hadhayan, kusha, case dismiss.
Anafanya hivyo. Aya, na neno lingine akasemaje? Aljariani. Aya sio aljariani, ni aljarayani. Kesi imeisha. Yaani hivyo tu.
Ni kuwa mimi neno jarayan nimeondosha fatha kwenye ra nikaweka sukun jariyan. Kosa. Umepata wapi maneno haya? Kosa. Usawa ni kusemwa jarayan, sio jarian.
Kwani mimi na wewe tulikuwa kesi yetu tunamaliza hivi? Kesi yetu ilikuwa hivi.
Sasa mimi nataka kujiingiza, halafu tuone baada ya mimi kujiingiza nani ambaye mwisho wa siku Allah subhanahu wa ta'ala atamdhalilisha. Halafu tuone baada ya mimi kujiingiza nani ambaye mwisho wa siku Allah subhanahu wa ta'ala atamdhalilisha. Halafu tuone baada ya mimi kujiingiza nani ambaye mwisho wa siku Allah subhanahu wa ta'ala atamdhalilisha.
Nani Allah atamdhalilisha? Ndio ilikuwa lugha yako Bacho, usisahau lugha yako hii.
Halafu tuone baada ya mimi kujiingiza nani ambaye mwisho wa siku Allah subhanahu wa ta'ala atamdhalilisha.
Kwa hiyo kama unataka kumaliza kesi, wewe sema hivi, nimekubali Allah amenidhalilisha katika neno alhadhayan. Si ilikuwa tumalize hivyo? Haikuwa kwamba nani atashinda nani atashindwa, haikuwa hivyo. Tumefahamiana? Yaani watu wasisahau maneno ya nyuma. Ukisahau nyuma utashindwa kuelewa tunakokwenda. Nyuma yeye alisema tuone nani Allah atamdhalilisha kupitia neno alhadhayani. Sasa asiseme tu nimekubali, ndio sio alhadhiyani alhadhayani, sio aljariani aljarayani. Mwafaka wetu mimi nao haukuwa hivyo. Mwafaka wetu ni kwamba atakayeshindwa hoja aseme kwamba Allah amenidhalilisha mimi kupitia neno alhadhayani. Si ilikuwa nukta ya msingi hiyo? Nilikuwa tunamaliza hapa, sasa tunaingia katika mada zingine. Yeye anasema nimekubali, sio alhadhiyani ni alhadhayani, kesi imeisha. Kesi haijaisha, bado hujaingia kwenye makubaliano yetu. Nani Allah atamdhalilisha? Sauti yake iko wazi kabisa. Hii ni nukta nyingine ya msingi ambayo watu wanaosikiliza hizi mada wanatakiwa wazichunge na wahakikishe kwamba muafaka umefikiwa kama tulivyofikiana mwanzo wakati wa kuanza. Mimi nikamwambia sawa, mimi nimekubali, naye akasema sawa, yeye anaingia, na nikasema sawa, nimekubali. Naye muafaka akasema mpaka Allah atakapomdhalilisha mmoja wetu. Kwa hiyo aseme kabisa kwamba nani amedhalilika? Aseme tu nimekubali, imeisha. Nani amedhalilika? Ilikuwa hoja ya msingi kwa hapo. Na mwisho wa siku leo umekubali kwamba bwana mimi sio jariani jarayanan, kesi imeisha. Omba msamaha YouTube kwamba nyinyi wanafunzi wangu nilikuwa nawafundisheni hivi, kumbe mimi nimekosea. Jamani, yeye kuna watu nilikuwa nawakosoa hapa, nikawa nawaita majadida, nilikuwa nawakosoa majadida na nikaamua niwafundishe majadida lugha ya Kiarabu, kumbe mimi nafundisha na mimi nilikuwa nakosea. Kwa hiyo naomba mnisamee wote niliwakosea, mimi ndo mjinga, Allah amenidhalilisha. Si ndio? Si ilikuwa inatosha hivyo?